Kubwa na kwa weledi, na hivyo ndivyo inavyotakiwa tuendelee na tujenge umoja kama alivyokuwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa pamoja na masahaba zake katika vita fulani, lakini chakula kikawa kichache na wakasumbuka sana, hawakuweza kupata mbinu za kupata chakula kile. Kila mmoja ana kitu chake kilichokuwa kichache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wale masahaba, kila mmoja kwanza ikatandikwa shuka, ikatandikwa kishali, kisha akaamrishwa kila mmoja mwenye tumba moja ya tende aje aweke katika kile kishali. Basi masahaba wakajikusanya, kila ambaye ana tumba moja, mbili au tatu anapeleka katika kile kishali, zikakusanya zote kwa wakati mmoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kipande cha mkate na wale ambao wana kipande cha mkate walichokifunga. Kuna watu wengine wanakula kwa kufunyiza, na kuna kidogo unaweka, kuna kidogo unaweka. Hata hicho ulichofunyiza lete uweke katika kishali hiki. Wakaleta wote tende walizonazo, mwenye tumba mbili tatu na kipande kidogo cha mkate, wakaweka katika kile kishali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, haya tuleni kwa pamoja. Wakaja wote wakala pamoja. Lakini Mtume anasema akalu wa hum mustamti'un, wamekula hali ya kuwa na starehe, wamekula raha. Chakula ni kidogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya mbinu hiyo wakakusanyika mahali pamoja. Hii ilikuwa ni falsafa ya kutaka kujenga umoja na mshikamano na masikilizano na kushirikiana, na hicho hicho mlicho nacho mnaweza mkakitumia vizuri. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakala hali ya kuwa wamestarehe na wamefurahi kwelikweli. Hivyo hivyo katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na sisi tuangalie falsafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujikusanye pamoja, liwe jambo letu ni moja, tufanye mambo kwa pamoja, na hakuna haja ya kuhtalifiana katika jambo lolote. Na tukumbuke kwamba Waislamu wa Tanzania ambao sisi ndio kioo chao na ndio muhimili mkubwa, wanatutazama kuona kwamba tunaweza kuufikisha wapi Uislamu. Lakini nikumbushe kwamba baraza lilipata mitihani mikubwa huko nyuma, limepata mitihani mikubwa katika maeneo mbalimbali. Lilipata mitihani mikubwa kwanza katika eneo la kukubalika kwa watu. Kulitokea vikundi vingi, ima kwa tamaa zao au kwa fikra zao au kwa zile tumuhati walizokuwa nazo wao wenyewe, wakalichafua baraza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini vile vile ima kwa utendaji uliokuweko katika baraza. Utendaji ninapozungumza, manake kwa nafasi hizi tulizonazo sisi sote, ikawa hazikutumika vizuri, matokeo yake watu wakalikasirikia baraza, wakawa hawana hamu na baraza, likawa linasema vibaya. Na ndio maana mimi pamoja na nyinyi, kwa ile slogan ambayo tumeieleza tangu mwanzo, tumeingia katika nafasi kila mmoja katika sisi ya jitambue, badilika, wacha mazoea, ilikuwa inalenga kusafisha baraza, kwamba itakapokuwa viongozi wa baraza wameshika hilo, hapana shaka baraza sasa litaongoka na litakuwa mbali na litakubalika. Tukajenga utaratibu wa kukusanya umoja na kujalia Waislamu wote kuwa ni wenzetu na sisi ndio viongozi wao, na wao watambue hilo kwamba sisi ni viongozi wao. Ili watambue sisi ni viongozi wao, lazima kuwe na utendaji bora. Tukafanya kazi kubwa sana ya kuwaelimisha, ya kuwafahamisha kwamba baraza sio hilo, baraza ni la watu wote, lakini hawawezi wakawa viongozi watu wote. Baraza ni la watu wote, lakini hawawezi wakawa wote ni viongozi wa baraza. Itakuwa ni baadhi yao tu ndio viongozi wa baraza, na Waislamu wakubali kwamba hao walioko katika uongozi ndio viongozi wenyewe. Si kila mtu unaweza ukapata kila jambo.
Lazima ukubali kwamba una mkubwa wako na ukubali kwamba Uislamu wasemaje juu ya huyo mkubwa wako. Utaratibu ni upi? Utaratibu ni ule ule tu wa kusikia na kutii. Kwa hiyo tumejaribu kwenda na hilo katika miaka yote mitano kwa juhudi kubwa ya kufahamisha na kulitakasha baraza na watu waweze kulikubali baraza. Mpaka hapa tulipofika, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni sote kama wanavyosema watu wa tablighi, alhamdulillah.